Kamati ya uongozi ya bunge kukutana mara moja ili kujadili namna bunge litakavyowezesha kutoa kauli kuhusu mgomo wa madaktari unaoendelea hapa nchini. Mwanahabari wetu Henry Mabumo ana taarifa zaidi.
Maamuzi hayo ya bunge yamekuja kufuatia mbunge wa Kigoma Mjini Mheshimiwa Peter Serukamba kuongeza idadi ya wabunge waliowasilisha hoja ya dharura kutaka bunge kujadili mgomo wa madaktari unaoendelea unaosababisha vifo vya Watanzania kutokana na kukosa huduma.
Mheshimiwa Naibu Spika, nchi yetu inalo jambo la dharura sana. Hii ni karibia wiki ya pili Watanzania wenzetu wanakufa mahospitalini. Limekuwa linaombwa hapa, ninaomba tena leo niombe bunge lako lijadili swala la mgomo wa madaktari pamoja na yote yanayoendelea. Litakuwa bunge la ajabu sana na tutaingia kwenye historia. Watanzania wanakufa, tunasema hatuwezi kuingilia muhimili mwingine. Ninaomba leo wabunge mniunge mkono ili spika uamue sasa tuanze kujadili swala hili gumu na ambalo Watanzania wanapoteza maisha yao. Naomba kutoa hoja.
Akizungumza kabla ya kuhitimisha sehemu ya kwanza ya kipindi cha maswali na majibu, Naibu Spika wa Bunge Mheshimiwa Job Ndugai amesema kutokana na mbunge kusimama kwa mara sita, amesema ni vigumu kwa bunge kuendelea kukaa kimya kwa swala hilo.
Tutakuwa ni bunge la ajabu sana ambalo hali kama hii inatokea, tumekaa tu hatueleweki, nchi nzima itatushangaa. Na sasa tumebakiza siku mbili tuondoke hapa. Tukiondoka hapa kimya katika hali ilivyo, kila mtu atatushangaa. Kwa hiyo basi, naiomba kamati ya uongozi ya bunge, wenye viti wote wa kamati zetu za bunge tulioko hapa, tukutane pale kwenye ukumbi wa Mheshimiwa Spika, na Mheshimiwa Spika yupo, ili tuweze kulitazama jambo hili, tuweze kushauriana na serikali kwa haraka, na kwa maana hiyo kwa wakati mwafaka tutawasiliana kuhusu namna ya kuenenda kuhusiana na jambo hili.
Wakati huo huo, kamati ya kudumu ya Bunge ya Huduma za Jamii imewasili bungeni mjini Dodoma baada ya kukamilisha kazi ya kukutana na madaktari pamoja na viongozi mbalimbali kama ilivyoagizwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili kuweza kutatua tatizo la mgomo wa madaktari. Aidha, katika kipindi cha maswali na majibu, mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Mashirika ya Umma Mheshimiwa Zitto Kabwe amehoji sababu za serikali kushindwa kutoa nyaraka za shilingi bilioni 48 kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali licha ya kuwa bunge lilishaagiza.
Spika wa Bunge aliagiza humu bungeni orodha ya watu wote waliofaidika na stimulus package ya thamani ya shilingi trilioni 1.7 iletwe kwenye bunge. Mpaka sasa orodha hii haijaja. Ni lini serikali itaacha kukaidi maagizo ya bunge?
Sasa kuhusu maswali specific ambayo Mheshimiwa Zitto ameyauliza, tunayafahamu na yameletwa na tunawasiliana na Controller and Auditor General. Nadhani itakapokuwa tayari tutaleta taarifa hiyo hapa bungeni, Mheshimiwa Naibu Spika. Shukuru.
Kutoka Dodoma, Henry Mabumo, ITV.
Madaktari wa hospitali ya rufaa Temeke jijini Dar es Salaam wamegoma kutoa huduma kwa madai kuwa wanaungana na madaktari wenzao katika mgomo wa kudai maslahi yao, huku ITV ikishuhudia baadhi ya wagonjwa wakiwa katika hali mbaya kwa kukosa huduma. Mwandishi wetu Sam Mahela ana taarifa zaidi.
Mtazamaji, tumefika katika hospitali ya Temeke, hospitali ambayo inapokea wagonjwa wengi sana kutoka wilaya ya Temeke, lakini pia nje ya wilaya ya Temeke. Lengo la kufika katika hospitali ni kwamba tuone hali halisi ya utoaji wa huduma jinsi ambavyo inaendelea. Lakini kama unavyoona, wagonjwa wengi wanatolewa na ndugu zao, wanaondoka katika hospitali kutokana na huduma kutoendelea. Tutazungumza na baadhi ya wagonjwa ambao wako katika wodi mbalimbali, watatujuza japo kwa kifupi hali ikoje.
Madaktari kwa leo hawajapita, wamepita tu asubuhi, lakini hawajaamua kufanya kazi.
Kwa leo hatujafanya matibabu, lakini siku za nyuma huko tulikuwa tunafanyiwa matibabu.
Baada ya ITV kupita katika baadhi ya wodi za wagonjwa na kubaini ukweli, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Sadik Meck Sadik alikutwa katika moja ya ukumbi wa hospitali hiyo akiwabembeleza madaktari kuendelea na kazi, Huku madai yao yakishughulikiwa na serikali, ambapo baada ya kumaliza kikao alikwepa kuzungumzia mwafaka waliofikiana na madaktari na kutupa mpira kwa mganga mkuu wa hospitali hiyo, huku akificha waandishi ukweli kwa kusema hakuna mgomo wakati mgomo ulikuwepo.
Haya mazungumzo yamekuwa mazuri tu, ndio maana nimewaambieni zungumzeni na daktari. Mganga mkuu wa hospitali yuko hapa. Tumezungumza, madaktari wameeleza ya kwao na sisi tumeeleza serikali. Basi nadhani tumefikia mazuri.
Mganga mkuu wa hospitali hiyo Dr. Amani Malima hakutaka kuonyesha ushirikiano, huku akionyesha kubabaika na kusema huduma inaendelea ila ni kwa vitengo vya dharura tu, kwani wao kama hospitali ya Temeke wanaitegemea sana hospitali ya taifa ya Muhimbili katika kupata majibu ya baadhi ya vipimo.
Na kutoa huduma za dharura.
Na huduma sehemu zingine katika hospitali nzima.
Wapi? Sehemu gani nyingine?
Na hospitali sina mele.
Mfano wodi wa wazazi ni kitengo dharura. Kitengo gani kingine unachozungumzia?
Wewe si unajua hospitali yako mkuu wetu, eleze tu.
Ndio, kuna kitengo cha watoto ni dharura, kitengo cha wazazi ni dharura. Kwa hiyo vinaendelea kufanya.
Chumba cha kuhifadhi maiti katika hospitali hiyo ilionekana kuzidiwa baada ya mhudumu wa hospitali hiyo Bwana Mohamed Bakari kueleza kuwa wanalazimika kuweka maiti mbili katika jokofu moja na wakati mwingine kuweka maiti sakafuni, na hivyo kuomba serikali kuwasaidia baadhi ya vifaa vya kujikinga na maambukizi kutokana na hali halisi ya chumba hicho.
Zetu za vitengo vya mochwari kwa sababu ni sehemu za riski, yani kwamba kuna transmission, yani maambukizi zaidi. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wawepo kuja kutuangalia yani kiundani zaidi katika kazi zetu.
Na tumefika katika chumba cha kuhifadhi maiti. Idadi ambayo ilikuwa ya awali ya kupokea maiti ilikuwa ni 15. Hali imesababisha idadi kuongezeka mpaka kufika 39. Kutoka chumba hichi cha kuhifadhi maiti katika hospitali ya Temeke jijini Dar es Salaam, Sam Maela, ITV.